Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi chetu cha Handasatu al-Alaqat, uhandisi wa mahusiano, jinsi gani ya kujenga mahusiano yetu. Tupo katika kipengele cha mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunazungumzia kipengele ambacho Imamu Ibn Taymiyyah ametuambia ili tuweze kujenga mahusiano mazuri sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutandike madaraja matatu. Daraja la kwanza, daraja la mapenzi. Daraja la pili, daraja la hofu. Daraja la tatu, daraja la husni dhanni waraja, kumdhania vema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika daraja la mwanzo la kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatandika daraja la mwanzo. Tumezungumza mengi katika vipindi vilivyopita. Leo ndugu zangu, tunaangalia eneo jingine ambalo litatusaidia katika kutufikisha katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'an. Ni maneno yake. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, anatuelezea, anatupa mwongozo, ametuletea visa vinatuburudisha, lakini vinatupa mafunzo. Ametuletea maelekezo, fanyeni hivi, msifanye hivi. Qur'an imekusanya kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi waja wake kupitia ndani ya Qur'an. Unapokuwa unampenda mtu, unapenda kuzungumza naye, unapenda kumsikiliza, unapenda stori zake, unapenda kumwelezea, unapenda kumshtakia, unapenda ushauri wake. Haya ni mapenzi baina ya wanadamu, na ndio maana wanaopendana wanapokaa mbali kidogo wanakumbukana, kwa sababu kuna kitu kinakuwa hakipo. Anatamani amsikie kila siku, atampigia simu mpenzi wake, rafiki yake, jamaa yake, ambao kuna mapenzi baina yao. Shekhe, nimekumisi bwana, uko wapi? Ah bwana, utakuja lini bwana? Nimemisi mazungumzo yako shekhe. Basi ni kitu fulani bwana, mnazungumza. Haiwezekani kukawa kuna kukatiana kwa muda. Kwa sababu gani? Tayari nyoyo zenu zipo karibu, kuna vitu vinafanana, kuna vitu ambavyo vinawakutanisha. Huu ni mfano wa kibinadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mbora wa kupigiwa mifano. Sisi tuna uhusiano gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunazungumza naye vipi? Ni swala la kujiuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazungumza naye kupitia maneno yake. Unataka kuongea na Mwenyezi Mungu, unaongea naye kwenye kuswali. Kwenye swala pale unazungumza na Mwenyezi Mungu, unamuomba, unamsifia. Unataka kupata mwongozo na Mwenyezi Mungu kuongea naye, unazungumza naye na Qur'an. Ameteremsha kitabu chake, tunacho juzuu 30 sura 114 zilizopo katika mushaf. Yale yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ya mtu mwingine. Maneno ya Mwenyezi Mungu tunayo ndani ya Qur'an. Ni wangapi ambao tunazungumza na Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an? Si kwa kuisoma tu kwa ajili ya kupata thawabu. Ukasoma tu kila siku una wirdi yako, unafungua, unasoma, unasoma, saa nyingine huelewi maana yake. Bila shaka Allah atakulipa. Jambo jema kujizoesha kusoma Qur'an, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo Qur'an imeteremshwa ndani yake. Lakini unaongea na Mwenyezi Mungu, unakaa ukatafakari zile aya, Mwenyezi Mungu anataka nini kuhusu mimi? Usizungumzie Mwenyezi Mungu anataka nini kuhusu mtu fulani. Mimi, hii aya inanihusu nini mimi? Inaniambia nini mimi aya hii? Ukiwa tunasoma Qur'an kwa mtazamo huo kwamba mimi sasa hivi nimekaa na Mwenyezi Mungu nazungumza naye, nataka nimsikilize Mwenyezi Mungu ananiambia nini. Subhanallah, wallahi utaona muujiza katika Qur'an. Na hii ni jambo mujarrab. Wengi sana ambao wamejaribu kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kutaka kujua maani za Qur'an, Allah amewaongoza. Nimewasikia wenyewe kwa shahada za nafsi zao.
Sengine mtu anasema bwana, mimi nataka niongee na Mwenyezi Mungu, nafungua randomly tu msahafu popote pale itakapofunguka ili nipate ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kweli akifungua sehemu yoyote ile, subhanallah, anakutana na aya zinatibu yaliyomo katika nafsi yake bila sababu Mwenyezi Mungu aishajua mja wangu anataka kuongea na mimi. Njia pekee ni Qur'an iliyoko hapa. Kwa hiyo anataka Qur'ani mliwaze. Umemwachia Mwenyezi Mungu amekufungulia, Allah atakuonyesha katika ile sehemu ambayo unaisoma. Wengi nimepata ushuhuda ambao wanazungumza kwamba wamezungumza na Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an, kupitia hali kama hii. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunatoa muda gani wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu kila siku? Kwa kusoma Qur'an, kwa kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo Qur'an imeteremshwa ndani yake. Hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wabayinati minal huda, na ni ufafanuzi unaotokana na huo mwongozo. Wal furqan, na ndani yake kuna furqani ya kubainisha, ya kutenganisha kati ya haki na batil. Ndani ya Qur'an kuna mwongozo, kuna ufafanuzi, kuna kupambanua kati ya haki na batil. Wewe unasoma Qur'an kwa lengo hilo, imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kila Muislamu unapofika mwezi kama huu ni jukumu lake kujitahidi zaidi kuliko miezi yote mingine kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an, kuelewa maana yake, sio kuisoma tu kuhifadhi bila kujua maana yake, la hasha. Aya chache ambazo unazielewa maana yake ni bora kuliko nyingi ambazo umezihifadhi huelewi maana yake. Kuweza kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura nyingine, kitabun anzalnahu ilaik, hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako wewe Muhammad na kwa umma wako. Mubarakun, ni kitabu chenye baraka ndani yake, baraka ndani yake. Mtu anayesoma Qur'an, nyumba inayosoma Qur'an, Allah anaitia baraka kutokana na baraka ya Qur'an. Ili iweje? Liyadabbaru ayatihi, ili Waislamu waumini wanaotaka kutengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyadabbaru, waweze kutadabbur, waweze kuzingatia katika aya zile za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili waweze kujikumbusha wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kufikiri na akili. Kwa hiyo Qur'an imekuja kwa ajili ya mazingatio, mimi na wewe tuizingatie. Imekuja kwa ajili ya kuconnect, kujenga madaraja na mahusiano baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaichukuliaje Qur'an, ndugu yangu Muislam? Mimi na wewe, swali jiulize, jijibu wewe mwenyewe. Kama ndani ya mwezi wa Ramadhani unaisomaje Qur'an? Je, unaisoma kwa kuielewa, kutoelewa? Tunayo misahafu ya tafsiri ya kusoma, kuna tafsiri za kwenye CD. Ukiingia katika ma internet ndio kabisa kila lugha imetafsiriwa. Ni swala la wewe tu kutoa muda wako, gharama yako kidogo, utapata Qur'an kwa sura na sauti na ufafanuzi kwa lugha unayoipenda. Lakini hatujishughulishi, ndugu zangu Waislamu, wengi wetu hatujishughulishi na masuala ya kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu kupitia maneno yake. Ndugu zangu, kuacha kusoma Qur'an ni kukata mahusiano na Mwenyezi Mungu, kujiweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuihama Qur'an. Kuacha kuisoma Qur'an ni kuonyesha kwamba humpendi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kusikiliza maneno yake, hutaki kujua anasema nini, hutaki kuzungumza naye. Kwa urahisi kama hivyo. Wewe unaweza kuona ni jambo jepesi, lakini ndio maana yake. Sasa Qur'an imekuja kwako, maneno ya Mwenyezi Mungu. La wewe ungeandikiwa ndugu yangu barua, pamoja na kwamba ni mfano wa kibinadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora wa kupigiwa mifano. Umeandikiwa barua, address ni ya kwako, jina ni la kwako, kila kitu ni cha kwako, lakini ndani ya barua ulioandikiwa, ulipoifungua umekuta kuna lugha usiyoielewa. Umekuta katika lugha ya Kichina, sio Kijapani, sio Kilatini au Kifaransa, hujui Kifaransa. Utafanyaje? Utaichukua, tutaiangalia hivi, utasoma kwa Kiswahili kile Kifaransa aliyokuletea, unamjua, unampenda sana, muhimu sana katika maisha yako, lakini hujui anasema nini. Haitowezekana kwa mtu mwenye akili, lazima ataulizia. Kuna mtu anaongea Kifaransa hapa, ndugu zangu? Yupo bwana, unamtakia nini?
Nimeletewa barua bwana na mtu muhimu sana, rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi wangu, lakini ameandika katika lugha ya Kifaransa. Kama yuko atakuja kukusomea. Anakuja anakusomea ile barua, unatikisha kichwa, ehe, basi na wewe mjibu sasa, mwambie hivi, mimi sisi wote tuko wazima, hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi, unamuelezea. Kwa sababu gani? Umempa umuhimu mkubwa. Allah aliyetuumba mimi na wewe, tunamtambua ni Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Tunatambua neema zake kwetu sisi, tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila siku tunamuomba. Ametuandikia maelekezo kwenye Qur'an, yapo katika lugha ya Kiarabu. Mimi na wewe labda sio Arabu, hatuelewi labda lugha ya Kiarabu. Unachotakiwa kufanya nini? Kufungua tu kitabu ukaangalia, au kutafuta kusoma. Darsa ziko nyingi za kusoma tafsiri za Qur'an. Tafsiri za Qur'an kwa lugha ya Kiswahili ziko nyingi, tafsiri za audio ziko nyingi za Qur'an. Umefanya juhudi gani kuelewa ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutuma kwako ili kujenga mahusiano wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wengi wetu hatujishughulishi, tunatosheka na vitu vichache sana. Tunatumia tu Qur'an kwenye kufungulia biashara zetu, kufunga biashara zetu, kuhitimishia labda katika maeneo mengine, kuweka kwenye urembo wa nyumbani, msahafu mzuri wa dhahabu umekaa pale, kuweka misahafu kwenye magari yetu, kuangalia aya, kuibandika aya katika magari, hadha min fadli rabbi, na kuiweka pale. Ndivyo tunavyoitumia sana Qur'an katika vitu ambavyo si kazi yake iliyokuja. Wengine wameingia katika kuitumia Qur'an katika masuala ya uganga. Kweli Qur'an ni shifa, lakini li shifa lima fi sudur, ni kiponyo kwa yaliyopo katika mioyo ya watu. Haina maana kwamba haiwezi ikatibu yaliyopo katika viwiliwili vya watu, inatibu vile vile, lakini kazi kubwa iliyokuja nayo Qur'an, mwongozo. Tunaipa kazi Qur'an ya vitu vingine vidogo ambavyo sio lengo kuu la Qur'an kuja. Kwa hiyo tunaitumia Qur'an katika masuala ya matibabu, katika masuala mengine, mpaka mtu anaingia kabisa kuharibu maana ya Qur'an kwa vigezo hivyo ambavyo anavijua yeye mwenyewe. Yote haya ni makosa na kuvunja mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tusipoisoma Qur'an tunakuwa tumeihama Qur'an, tumeikata Qur'an, tumeikataa Qur'an. Hii ndio maana nyepesi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an ina ripoti kwamba alimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshtakia Mwenyezi Mungu kisiri, lakini Mwenyezi Mungu akaleta aya inayoonyesha kwamba haya ni mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ar-rasul, pale Mtume Allah anasema aliposema Mtume, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu hawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama hii Qur'ani, hawaitaki hii Qur'ani, hawaisomi hii Qur'ani. Inawezekana baadhi ya mufassirini wanazungumzia katika surati al-Furqan kwamba kilichokusudiwa pale ni watu wa Makka walikataa kusikiliza Qur'an, lakini tunaelewa sisi wanachuoni wetu wa Kiislamu wanatuambia kwamba al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio hapa ni ile lafdhi ilivyokuja, hata kama hasa imekuja kwa watu wa Makka, lakini ujumla wake hata sisi ambao tumemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hatujaihama Qur'an? Je, tunaisoma Qur'an? Mashtaka haya yanatugusa kama tutavyokuja kuona huko mbele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala ar-rasul, na mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ya Rab, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, watu wangu wameihama hii Qur'an, wameiachilia mbali hii Qur'an. Inshallah katika kipindi kijacho tutaanzia hapa tulipoishia katika kuangalia watu walioihama Qur'an, kutoisoma na kutotaka kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya.
Sote